Ukitenda wema katika dunia ovu ni vigumu sana kuwa hai.
Mm. Ni kweli.
Siku nyingi ndio maana wanasema kwamba wema hufa haraka.
Mm.
Sikujua, ila baada ya kutafakari sana kwamba kwa nini wema hufa haraka, nikaja kugundua wema hufa haraka kwa sababu wabaya wanataka wajitawale, na wanaoweza kuwaondoa wema basi ni waovu, kwa sababu wanaona wale wema wanawabana, hawataki wajiachie.
Ni kweli. Ndiyo. Sana.
Wao wale wabaya walitaka kama ni kuua basi waue wanavyotaka, kama ni kubaka vitoto wabake wanavyotaka, kama ni kuchukua mikataba mbalimbali wachukue wanavyotaka, yaani chochote wachukue wanavyoona.
Kuonea. Ndiyo. Bila kusumbuliwa. Eh. Ndiyo.
Utokee sasa uongee mambo hapo, yanakukuta kama yaliyonikuta mimi. Mtoto ameuliwa, mume wangu kapelekwa gerezani.
Mm.
Sasa naishangaa hata hii taarifa ya kuhusu Mwabukusi hapa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mi naita mzalendo, mi naita mpigania rasilimali za Tanganyika, na kuona mtu ambaye ana uwezo wa kujilisha alafu anajitoa kwa ajili ya taifa lake, huyu mtu ilitakiwa apewe tuzo, lakini ajabu yake anayokuja kuyapata ni mabaya matupu ambayo hayakustahili kabisa hata kumlipa haya Mwabukusi.
Sana. Ni sahihi. Mm. Sana.
Mwabukusi na wenzake wapigania haki, ndio maana ukuta kina Mbarikiwa wamewaweka kule, kina Mdude nao changamoto nyingi za hapa na pale.
Ndiyo. Jamani.
Nimesikia kwamba pia Chadema wengine wamewakatakata, sijui wamewafanyaje, wamewaumiza umiza vibaya. Hii shida ni nini? Ni kwamba basi mtu akiamua kupigania jambo fulani, mwingine huyu anatamani angemfisha huyu ama amuondoe.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Na Biblia imetabiri hayo na inajua hayo.
Mm.
Nimeshangaa sana kuona hii taarifa ambayo ameposti Emmaus Bandekile Mwamakula, Msamaria mwema, mimi naita Msamaria mwema, huyu mtu wa Mungu ambaye anajaribu kupambania haki pia.
Mm. Ndiyo. Ndiyo sana. Mm. Ndiyo.
Anasema kwamba ndugu wa Tanzania, tumetaarifiwa na familia ya wakili Kajunjumele Boniface Mwabukusi kuwa Msamaria mwema alitahadharisha leo kuwa watu wasiojulikana wanapanga kumchukua Mwabukusi kwa siri na kinyume cha utaratibu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Muda mchache baada ya taarifa hiyo, gari nyeusi ilionekana karibu na nyumba ya Mwabukusi.
Mm.
Taarifa ya Msamaria mwema huyo imeitahadharisha familia kuwa baadhi ya watu hao wasiojulikana wapo karibu na maeneo ya nyumba.
Mhm.
Ukija kwa Kigogo hapa, Kigogo naye anaongea, sio mimi naongea, mimi nasoma, yani mimi niko nashangaa, mimi nasoma tu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Anasema kwamba Kigogo wasiojulikana wamefika nyumbani kwa Mwabukusi muda huu wakiwa na bunduki na mapanga.
Mm. Mm.
Tunafuatilia kupata picha ya gari lao, maana shuhuda anasema wanashuka na kurudi ndani ya gari wakiwa wameshika dhana hizo.
Mm.
Sasa unaangalia nini kinamfanya huyu mtu mpaka azungukwe na gari sijui nyeusi, mara gari sijui ya nini, mara silaha, mara watu wameumizwa, kwa sababu ya uzalendo tu, kwa sababu ya kutetea nchi yake tu, Tanzania.
Jamani. Ni kweli.
Na wewe unayefikiri kufanya mabaya unakwenda wapi?
Wapi?
Mbarikiwa alijaribu kusimamia haki, kupambana kwa haki, lakini malipo yake ni kuuliwa mtoto, na anaona raha tu kabisa ni kuuliwa mtoto, alafu amepelekwa gerezani.
Ndiyo.
Nikusomee Biblia hapa, inasema Luka 21 mstari wa 12, lakini kabla hayo yote hayajatokea, unisikie vizuri sana, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani.
Sawa. Mm. Ndiyo. Amen. Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Je, gereza ni njia mojawapo ya kuua mtu?
Asante.
Kuna wakati ukikaa unafikiri
Ni sahihi sana.
watu wanapotoa komenti zao wanasema oh, mzee tunamwombea kwa Mungu arudi salama huko.
Ah.
Je, ni njia mojawapo ya kwenda kuua kama Biblia ilivyosema?
Je.
Je, Ni njia mojawapo. Je, mbarikiwa wetu atarudi salama?
Hatujui.
Sisi hatujui, ila tumesoma maandiko yanayozungumza na kuwaua magerezani.
Ndiyo, sio tu kuwafunga.
Sasa tafakari hizi sio sisi tulizoziandika, sisi tuko tunasoma maandiko.
Ndiyo.
Kwa sababu tungesoma inayohusu kubarikiwa, kufanya, tungesoma vimo.
Ehe.
Lakini tumeamua pia tusome na hiki.
Amen.
Na kuwaua watawaudhi, Watawakela na wametukela sana, watawaudhi.
Magerezani. Si
Na tumelala Central, ndugu yangu hapa, mtoto wangu hapa siku 6.
Siku 6, ya 7 ndo nilitoka.
Ya 7 ndo katoka, mimi siku 2.
Asante.
Watawaudhi na kuwaua magerezani. Wameunganisha hapo na kuwaua magerezani.
Magerezani.
Je, gereza pia ni njia mojawapo ya kumuondoa mtu? Hii ni tafakari tu, nasoma maandiko.
Tumesoma.
Sio sisi ambao tunaongea. Lakini unaona hawa kwanza, ukirudi ukiangalia wale waliopostiwa wameumizwa sana Chadema. Hivi wameumizwa kwa sababu gani? Je, walishikwa ugoni au walikuwa wanapigania haki?
Au walikutwa wameiba labda?
Au walikutwa wameiba? Na kama walikutwa ni watu wanaopigania haki, wanapigania vitu ambavyo vinaeleweka kabisa, kwa nini mtumie mtutu wa bunduki? Tanzania unakwenda wapi?
Jamani, Wapi?
Mbona mnajichafua Nimesema siku nyingi sisi ni watu wa Mungu ambao tunataka mwende sawa.
sana? Amina.
Na kama tunataka mwende sawa, hatutaki mlichafue jina lenu. Yaani kadri mnavyofanya mabaya ndivyo mnavyojichafua sana.
Sana.
Naongea hapa mimi mwenyewe nimejifyatua.
Ndio.
Si wenyewe tu tumejifyatua hapa tunaongea haya.
Kwa sababu yani kwanza tu ni vile ambavyo hatuoni kingine cha maana.
Yeah.
Kama ndugu yetu tayari ameuawa, baba yuko gerezani. Kipi sasa cha maana?
Kwa mpaka tunasimama kuwatetea hawa wazalendo hawa watu wa Mungu hawa. Kwa sababu mimi mwenyewe niliambia, unasema ole, ole wa nani? Nani unamuonya? Jamani, naonya kama sauti ya mtu wa Mungu.
Amen.
Usifikiri ukimfanyia mtu ubaya wewe utaishi salama siku nyingi.
Hapana.
Kuna siku na wewe utaishi vibaya sana.
Sana.
Na ndio nyinyi mnakuja kuomba toba na toba hizo zinagoma.
Ni kweli.
Kwa sababu ya mabaya mengi ambayo mmeweza kuyafanya ama damu nyingi mlizoweza kumwaga.
Ndio.
Munaomba toba mpaka mwisho unakuta tunavalishwa tu visepe, hali mbaya haieleweki. Kwa nini? Ni afadhali ufe vibaya kwa sababu ya haki kuliko ufe vibaya kwa sababu ya mali.
Ndio. Amen.
Na unamtesa mtu anayepigania nchi yake. Anapigania rasilimali ambazo ni za kwetu wote.
Ndio.
Huyo mtu unamtesa kweli? Kweli munajichafua Asanteni.
sana. Amen.
Tumeshapeleka barua polisi ya kutoa taarifa kama sheria inavyotutaka, na jana tumemtuma mmoja wa vijana wetu apeleke hiyo barua, na OCD akapokea barua. Wakati anapokea barua akasema kwamba ati siku hiyo atavunja watu miguu. Na mimi nataka nimwambie huyo OCD, kwanza OCD ni mtu mdogo sana, ni mtu mdogo mno kuliko watu ambao nimepambana nao kwenye taifa hili. Nimepambana na watu ambao OCD akiwaona anajificha chini ya uvungu. Ni mtu mdogo sana kwenye hili jambo. Asije akaleta pua yake ovyo ovyo kinyume na sheria. Nitamnyosha na atarudi kwenye mwili alioingia nao wakati anaingia jeshi la polisi. Kwa asije akaleta bwembwe bwembwe zozote ambazo zinakiuka sheria ya nchi hii. Kama kweli yeye amedhamiria kuvunja watu miguu, atujibu kwenye barua kwamba atatuvunja miguu, aone nitamfanya kitu gani. Nitamnyosha personal na atanyoka. Kila hata akilala akishtuka akinikumbuka anashtuka, usingizi unakata. Kwa sababu jeshi la polisi sio la bibi yake wala sio la mama yake. Jeshi la polisi ni la Watanzania. Kwa lazima afuate procedure, na sisi tumefuata procedure za kisheria, tumempelekea. Na kama yeye anaona kuna masuala ambayo sisi tumevunja sheria, anatujibu kwa barua. Lakini sio kututisha kwamba atatuvunja miguu. Yaani mimi nivunje mguu na OCD? OCD mimi anivunja mguu mimi? Ajaribu aone kama hatajutia maisha yake yote, kama familia yake haitajutia. Unajua hao wamekalili. Kuna wakati wamekalili. Unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Kwamba sisi tumeandikiwa kuteswa muda wote, kwamba sisi tumeandikiwa kupigwa risasi muda wote. Tumekaa kimya tu na kuangalia OCD. Unakaa huko unazunguka zunguka hapa, yani univunje mguu na kuangalia. Jaribu uone nitakavyokushughulikia. Tadili na wewe person, sitadili na askari mwingine yoyote. Tadili na wewe mtu wa kauli. Uone nani atakusaidia. Mtu mmoja yule aje atisha tisha tisha watu namna gani? Tena namuonya asirudie.
Narudia tena, jeshi la polisi sio la bibi yake wala sio la mama yake. Kama hawezi kuwajibika kama sheria inavyotaka, akakae nyumbani na kwa mke wake, atoke kwenye ofisi ya umma. Hatuwezi kuwa na OCD bumunda la namna hii. Unapelekewa barua unalialia, unatoa machozi, wewe utavunja watu miguu, mvunje nani? Umeshindwa kumvunja mkeo hapo, uje uvunje maaskofu, uje utuvunje sisi. Ajaribu aone kama haji kujuta na familia yake haitajuta maisha yake yote. Unajua wamekalili, wanajua sio kuteswa kila siku. Wajaribu waone, sisi wapole kiasi hicho. Alafu sio simple kiasi hicho. Ukija kisheria tutakabiliana kisheria, lakini ukija kwa kuvunja sheria nita defense. Naweza ni defense muda huo, nita defend hata nyumbani kwako nikushughulikie. Tuone mimi paso na wewe na OCD, alafu tuone nani ataibuka mshindi. Kwa hiyo lazima tuishi kwa mazoea ya kulinda sheria. Sisi tunafuata procedure za kisheria, tumetunga sheria hizi tuzifuate. Ndio maana tumetoa taarifa polisi kwa kuandika barua. Sasa tumeandika barua polisi ili kumwandaa OCD kwamba siku hii tuna tukio hili, na tumeshasema maandamano ni amani, na kwenye barua tumesisitiza kwamba maandamano ni amani, na kuashiria kwamba ni amani tumesema siku hiyo watu wavae nguo nyeupe, na hata maaskofu tuliowaalika, mashehe, tumwambie wavae nguo nyeupe kuashiria amani. Alafu linatokea bumunda mmoja OCD linaambia litavunja watu miguu, yaani uvunja maaskofu miguu, tukakuangalia wewe na tumbo lako, sio kushughulikia. Na kushughulikia wewe mwenyewe OCD, wala siwezi kudili na askari aliyevunja watu miguu. Utashughulikiwa wewe personal na familia yako itajuta milele na milele. Hatuwezi kuruhusu wajinga wachache hata wakajifanya wao wako juu ya sheria kwenye nchi hii. Na mimi niko kwa ajili ya wajinga wa namna hii. Yaani mapolisi wajinga aina ya huyu, mimi ndo niko kwa ajili yao. Na nitamnyosha atanyoka. Na nasubiri tu kwa sababu naona nataka kuingia kwenye 18. Na niwaambie siku hiyo tutaandamana. Kama yeye ni mwanaume kweli anasema atavunja watu miguu, nitamsubiri pale Kadege. Kwa sababu mimi nitafika saa 2. Aje pale nione anavyovunja watu miguu. Aiza waiza aniue kabla. Uvunje watu mguu. Yaani mimi ukimvunja askofu, ukivunja wewe, mimi nitadili na wewe uliyetoa kauli OCD. Na wewe lazima ulipe. Na ndio maana nimesema akija kisheria tutakabiliana naye kisheria. Lakini akija kwa kuvunja sheria tutalinda sheria kwa kumshughulikia. Aiza waiza ajikane nafsi yake mwenyewe. Unajua unaanza kudili na watu hivi, mimi nina cha kupoteza kweli? Hii ni kurefu za kwanza kutishiwa na kamtu ka OCD, ka OCD. Kana nini ka OCD? Hizo level tulishapita. Mbona naambia kila siku? Labda wajenerali wa majeshi huko ndio wanaweza kutupiga mkwara. Ka OCD. Kajaribu kaone. Mkalete yako siku hiyo, kaje pale mimi nakasubiri. Alafu kaje katisha aone ninavyomshughulikia. Nimemwambia nitamnyosha. Ule mwili utapungua, atarudi na ule mwili aliotoka nao depo wakati anaajiriwa jeshi la polisi. Hatuwezi kukaa na watu mabumunda hapa wakaleta dharau kwa namna hiyo, alafu sisi tukakaa tukawaangalia. Kwa hiyo ninamuonya OCD. Sisi tunapambana, maandamano yetu ni amani, na tunachokipigania ni rasilimali za kitaifa. Tuna rasilimali nyingi kwenye taifa hili. Tuna madini, tuna makaa ya mawe, tuna almasi, tuna bandari, tuna kila kitu. Lakini bado askari wetu wa chini wanalipwa hela kidogo. Mimi naona wivu, ukienda hapa Zambia askari wa kima cha chini, askari asiyekuwa na cheo analipwa milioni na 200,000. Ukirudi hapa askari wetu polisi anafanya kazi masaa 24, wakati mwingine ana overdose, analipwa 600,000. Alafu OCD kwa sababu ya kuvimbiwa cheo na mashavu na mshahara mkubwa anakuja kutisha watu kutuvunja miguu, sisi tunatetea maslahi ya askari. Pumbavu! Ni ache upumbavu, nitamnyoa.